Fupi ambayo tumeifanya katika wilaya ya Ubungo, wilaya ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya Advocate Albert Msando. Lakini pia moja ya miradi ambayo tumetembelea mradi wa TANROADS ambao unajenga barabara za mabasi yaendayo kwa kasi, ni upanuzi wa barabara. Lakini pia tumetembelea huduma yenyewe ya mabasi yaendayo kwa kasi, na sasa tuko katika ofisi na makao makuu ya DART, na tukiwa tumepokelewa na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kutembelea mradi huu wa mabasi, naomba niweke clear baadhi ya masuala kadhaa. Jambo la kwanza, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega, wote wawili kwa pamoja tunasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaeleza Watanzania yafuatayo. Moja, kwa ziara ambazo tumekwisha fanya na kwenye clips ambazo nyingi zinatembea mitandaoni, nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya, lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Kwa hiyo naomba nieleze yafuatayo. Mtakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kutoka Kimara na barabara hii na barabara ya Kawawa kutoka Moroko hadi Magomeni, barabara ya Msimbazi kutoka Faya hadi kituo kikuu Gerezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, awamu hii ilikuwa ni ya kilomita 20.9 na mpaka mradi wote unakamilika ulikuwa ni wa shilingi bilioni karibu 613. Sasa awamu hii ni ile awamu ya kwanza na ambayo leo tumepita kwenye barabara ambayo ni awamu ya kwanza. Mkiangalia barabara hiyo bado imekuwa na mateso makubwa kwa Watanzania kuhusiana na mabasi. Mabasi yaliyokuwepo awali yalikuwa ni karibu 200, lakini mpaka sasa yanayofanya kazi ya karibu 60 na ambayo yanaendeshwa na mtoa huduma ambaye anaitwa UDART. Kwa ujumla ni kwamba performance bado haijawa nzuri sana kwa Watanzania kiasi kwamba kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Sasa kilio hiki kimepokelewa kwa mikono miwili kama ambavyo Watanzania wenyewe wamekuwa kilia. Kilichofanyika sasa ni kwamba DART na TAMISEMI kwa ujumla wameanzisha utaratibu mzuri sana ambao ni utaratibu wa kiushindani katika kutoa huduma kwenye miundombinu ya DART. Kwa lugha nyepesi, barabara hii ambayo nimeitaja kwa awamu ya kwanza, leo ukiangalia na mabasi machache, lakini tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Transda. Na huyu Transda kwa sasa anatakiwa kuingiza mabasi 177 mapya. Na hivi ninavyozungumza amepewa muda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2025 mabasi yake yanatakiwa tayari yawe barabarani na Watanzania wanayapanda na kuondoa adha ambazo zipo sasa. Lakini kuna barabara ya awamu ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo hii awamu ya barabara hii ni ile barabara ambayo inatoka katikati ya jiji hadi Mbagala rangi tatu kupitia barabara ya Sokoine, mtaa Gerezani, mtaa Bandari na Kilwa, na pia ina tawi inalotoka JKT Mgulani kupitia barabara ya Chang'ombe na barabara ya Kawawa Kusini hadi makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro eneo la Magomeni.
Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, ina kilomita 20.3. Lakini zaidi pia kama mnakumbuka vizuri, pale Kigogo sasa hivi kuna ujenzi wa daraja kubwa ambalo linajengwa na kampuni ya Kings. Na daraja hili linajengwa chini ya TANROADS ili kuweza kuunganisha hiyo miundombinu vizuri. Mradi huu mpaka kukamilika kwake kabisa utakuwa si chini ya bilioni 369.6, kwa maana kipande kilichosalia ni kile kipande kidogo sana, lakini barabara kwa ujumla imekamilika. Sasa kwenye barabara hii mpaka muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari, haina mabasi. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yao yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekushaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana. Mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Halafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hii za Mbagala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika. Wameamua kufanya hivyo au tumeamua kufanya hivyo ili kuleta ushindani na ubora wa huduma ya usafirishaji abiria kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na awamu ya tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, ni ujenzi wa barabara kutoka jiji hadi kuelekea Gongo la Mboto, ikijumuisha barabara ya Nyerere, Bibi Titi na Maktaba. Pia ina tawi la Tazara kupitia barabara ya Mandela, Uhuru, Shauri Moyo na Lindi hadi kituo kikuu cha Gerezani. Barabara hii ina jumla ya kilomita 23.6 na kwa ujumla ujenzi wake uko zaidi ya 85%. Na ujenzi huu na wenyewe umetumia pesa nyingi na ambazo itakuwa si chini ya bilioni 386.6. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, itakapokuwa imekamilika, ofisi ya DART kupitia mkurugenzi mtendaji pamoja na wizara ya TAMISEMI kwa ujumla watatangaza tena tenda ya kupata mtoa huduma mpya katika barabara hii ambayo nimeitaja. Lengo ni kwamba hatutaki kuchanganya mtoa huduma ashike njia hii, ashike njia hii. Tumewapa njia moja moja ili kuangalia anayefeli na anayefaulu, basi anaweza kuongezewa barabara nyingine. Yapo baadhi ya maswali wanauliza, mbona ni kama mnawapa wageni tu? Jibu ni kwamba si kweli. Tanzania haina ubaguzi kwa mtu yoyote anayetaka kutoa huduma, kama ambavyo barabara hii leo pale tulipotoka inatengenezwa na kampuni ya Sichuan kutoka China, na kuna barabara zingine kama haya madaraja niliyosema ya Kings yanatengenezwa na wenzetu weusi wa hapa hapa Tanzania. Na kwenye huduma hizi za mabasi, Moffat ni mweusi mwenzetu ambaye kwanza ataingiza mabasi 99, lakini Transda sasa ni kampuni ya nje ambayo na yenyewe itakuja kuonyesha ujuzi ndani ya taifa letu. Wakiweza kutoa huduma, Watanzania wasitoe makelele, wasilie, wakafurahia huduma. Atapewa mtu yoyote anayekidhi vigezo, ili mradi Watanzania wawe na faraja na huduma ambayo inatolewa.